Ulikuwa unapigia simu.
See, I'm telling you.
Uleta simu mpigie.
Excuse me.
Babe, tutagombana imagine. Nimetaka kwani mimi umesikia mwanamke amenipigia simu hapa?
Joe, why do you mind my business na simu yangu?
Your business hizi ni saa ngapi? Mtu anakupigia simu alafu tena hujai ogopa kushika simu mbele yangu. Leo simu ushiki. Nakuuliza mpaka hiyo simu yenye wanakupigia ni ya nini?
Sikiza, nimekwambia ni ya daily na sikuwa nataka ujue na that's why sikuchukua nataka kuongea. Sasa umetaka kujua nimekwambia.
So unanicheat, si ndio?
Are you fine?
Ah, unanicheat, si ndio?
Are you fine?
Nakuuliza unanicheat, si ndio?
Wewe ndio unataka kuforce kujua vitu haikuhusu.
Sawa, wewe ndio nifanye kitu na wani kizuri kwa.
I got the skills, they making dollars. Blow.
Hi cousins. Hi. Hello my beautiful people. Hope you are doing good. You are doing amazing. Welcome back to our YouTube channel. If you're new here, my name is Browlyne the Goat. Yeah, yes, master. Yo. And for the new subscribers, make sure you click that ka kengele pale and subscribe. Ka turn on jamani. Tukipost video na kwa wa kwanza kuiona, sawa sawa. And for the returning subscribers, we love you so much guys. And so guys, if you see me here, just know it's a banger. It's about to go down, sawa sawa. So nilikuwa nimekaa hivi nikasema, why shouldn't I do something? Of course, ka revenge lazima kaingia. Last time walini prank mkafurahi mkafurahi. So today it's your day. Team Ramsey, hello, it's your day today. So nimefikiria mbona nisifanye hivi. I've talked to one of my friends anipigie na new number. Of course it's a boy, anipigie na new number. So atakuwa ananipigia nikikata, ananipigia nikikata. Then mara mwisho nitai receive, then nitoke nje kwenda kuongelea nje, like niko zile za you know venye mtu ana cheat anakonga tensed, like I can't talk here, like environment kuongea hapa hivi ni ngumu, I go talk from outside, yeah, you know. Then we see your boy's reaction. Team Ramsey, it's your day, it's your day. So sit down, relax and enjoy the banger. Usisikia kulala.
Unajua ukienda tu kuweka chini kichwa roho na naamka.
Ama nikishika tu kitu nataka kufanya hivi na naamka na ndio niko na kitu nataka kufanya. Anajiamsha tu hapo. Huyu mtoto jamani. My baby, it's me and you. Nini bana mzee?
Sijui anafanya nini.
Na ananisumbua sumbua kama mimi.
Tushike tu. Mimi nimeita kutoka zama. We, mimi nataka kulala.
Wachana naye, ananisumbua. Ananisumbua huyu.
Ushike simu.
Huyu anasumbua, acha tuachane na yeye.
Kwani
Ni mtu mwingine tu hapo. Sumbua ingine hapo.
ya kulala. Mtu anaweza fikiria niko njaa.
Kuna hiyo hata mimi nasikia kulala bwana.
Ambayo mtu anakupigia sana.
Si ni juu anaona sishiki.
Na si ushike, mbona unakataa kushika?
Juu anasumbua hata hakuna kitu ya maana anataka kuniambia.
Mtu hawezi kupigia several times kama hakuna kitu yenye anataka kukuambia.
Si mimi namjua anasumbua. Hello. Poa. Ah? Sasa Nitakupigia. Ati?
Leta.
Hello?
Ongea na nani? Unaongea na nani?
Kwani siwezi ongea na simu na mama?
Kwani msisikii vitu tunaongea?
It's my private call.
Private call yako ya saa ngapi saa hizi?
Hey, whatever the time is, it's my private call. Hadi?
Unanijibu aje rude na mimi sijakuuliza na ubaya yote. Ni nani unaongea naye?
As in, see rude, I'm trying to tell you ni private.
Si mtu amekupigia simu na mbona unamwambia utampigia kesho saa hizi niko hapa?
Juu I feel like sina freedom ya kuongea venye tu unafanya hivi, I think venye una behave.
Kwani oh, so kwani mimi nakukazia aje kuongea?
So unaona venye una behave unashinda umeniuliza naongea na nani naongea na nani.
Ungeshika hiyo simu babe, na unajua wacha kufanya vitu zenye hazieleweki.
Imagine babe, wewe ukiongea na simu, I don't disturb you, but wewe unataka ujue nani ananipigia, anasema nini, ni saa ngapi anapiga.
Huyo si ni mwanaume alikuwa anakupigia simu? Huyo mwanaume amekupigia simu mara ngapi?
How does it concern you, like for real?
Huyo mwanaume amekupigia simu mara ngapi?
Whatever times amepiga, I don't know.
Unaniongelesha aje vile unafikiria?
Si venye nafikiria, ni venye na feel kaa unanikera.
Ni nani alikuwa anakupigia simu?
Ni msee fulani hapo.
Sinakuuliza ni nani?
Sina msee fulani hapo.
Mzee fulani anakupigia simu ukikata, anakupigia simu ukikata, alafu unashika simu, alafu unatoka nje, unaongea na yeye, unamwambia tu kesho utampigia kama si huko.
Yeah, just see. Imagine,
Mbona unamwambia tulimkataza asipige masaa kama saa hii?
unaona kitu nilikuwa na avoid.
Nakuuliza tu na uzuri.
Ni hiyo. Kwani umekuwa ukinisikiliza kenye nasema?
Si kwani unafikia sauti ya ikiingia hapa hivi? Si ukitoka uliachi mlango ikiwa hivi.
Imagine sasa, unaona hii kenye ina happen ndio nilikuwa na avoid.
Unajua ni venye sikiza, sikiza.
That's why sikuwa nashika hiyo call.
Si eti chenye kina happen, mimi hata sijakuwa na issue yote ama mtu akupigia simu mimi sina issue, hata msije kuwa na issue mtu akupigia simu. Unaweza kuwa na calls zako.
Then
Ndio nakuuliza huyu amekupigia simu ngapi zenye una decline, alafu unatoka nje. Mimi nasikia vizuri sana ukimwambia utampigia kesho kama si yuko. Alafu unamwambia vizuri eti ulimwambia kwengu masenya ya kupiga simu.
imagine
Ni nani ulikuwa unampigia simu au mpigie simu saa hizi?
sasa mbona nimpigie? Okay, nikishampigia itakuwa imekusaidia na nini?
Unajua naongea unaniongelea kwa unafikiria.
Juu it's not necessary. Okay, nikishampigia simu kishamjua itakuwa imekusaidia nini?
So ni kuache ufanye vitu zote yenye unafikiria kufanya, upigiwe simu saa hizi usiku na mwanaume, simu anakupigia simu.
Kwani
Unajua babe, kweli acha jokes. Unajua mimi sitaki jokes babe.
unajua kitu nashindwa ni I don't have freedom ya kutumia simu yangu.
Na nimewahi kukataza kwa hii nyumba kushika simu?
Why are you concerned sana?
Kwa hii nyumba umewahi ogopa kushika simu mbele yangu?
Why are you concerned na mtu amenipigia simu tunaongea nini?
Ndio nimekuuliza kwa hii nyumba ama unataka kuni nini, unataka kunichinja?
Where, how do you know kama ni mtu ako na deni na sitaki usikie?
Mtu ako na deni anakupigia saa hizi saa 6 usiku.
Eh, juu anataka pesa yake, ako na emergency.
Anataka pesa yake maji, mbona anakukatia simu? Umeanza umekopa pesa nani?
Imagine nilikuwa namkatia ndio asinidai.
Unajua mimi unataka kunipima akili lakini mimi akili yangu ipimangwi. Huyo ni nani babe ulikuwa unapigia simu?
See, I'm telling you.
Uleta simu mpigie.
Excuse me.
Babe tutagombana imagine, tutagombana imagine.
Eh, excuse me. Usione unataka kuona simu yangu kaa ni choo ama.
Mbona unachukua simu haraka hivyo una nini?
Na wewe unataka kuichukua ufanye nini?
Sina kuuliza nani ulikuwa unapigia simu?
I'm telling you tu vizuri.
Nani alikuwa anakupigia simu kama si mimi?
Huyu mtu ananidai.
Anakudai anakupigia simu usiku saa hizi. Alafu mbona unamwambia ati asikuwa na babe, unajua babe, ona usijaribu tu kuharibu siku yangu tu tafadhali. Mimi nakuuliza tena polite way. Nani amekuwa anakupigia simu? Usitake tu nikasirike bure.
Imagine.
Usitake tu nikasirike bure.
Yeah.
There's no way mtu anakupigia simu unazidecline, anakupigia simu unazidecline, anakupigia simu unazidecline. Alafu mwisho unachukua simu after nimeona nakwambia chukua simu na wewe sijui achana na sijui anasumbua. Unachukua simu unatoka nje.
Sasa umesimama upreach ama?
Mimi naongea unaniambia mimi na preach, si ndio?
Juu ni kama una preach, mi nampigia ndio ikusaidie na nini?
Ni venye nataka umpigie, pigiwe mtu simu.
Ujinga zingine achana nazo. Hizo mambo za pigia mtu simu, pigia mtu simu, achia watoto.
Ni venye unanibeba ufala hata anakudai. Sawa, mpigie simu kama anakudai basi tumlipe.
Achia watoto.
Mpigie. Anakudai pesa ngapi?
20K.
Aya, mpigie simu, tutampatia yenye iko.
Leta kwanza, nipe hiyo pesa.
Wacha ujinga. Unajua unanibeba ufala wewe. Si umpigie simu, kwani wewe ndio unataka pesa?
Usinipe hiyo pesa. Nipe hiyo pesa.
Wewe ndio unataka pesa? Vipi tutagombana tu na wewe tu vibaya, imagine.
Si ni mimi nafaa nimpatie. Give me that money.
Hizi ni saa ngapi nimetaka tuanze kuwa na argument hapa hivi?
See, I think you're the one umetaka.
I'm the one nimetaka, kwani mimi umesikia mwanamke amenipigia simu hapa?
Joe, why do you mind my business na simu yangu?
Your business hizi ni saa ngapi? Mtu anakupigia simu alafu tena hujai ogopa kushika simu mbele yangu. Leo simu ushiki. Nakuuliza mpaka hiyo simu yenye anakupigia nini ya nini? Acha kunibeba ufala babe.
Nimekwambia ni ya deni, nimekwambia ni ya deni, nisikize, nimekwambia ni ya deni na sikuwa nataka ujue na that's why sikuwa nataka kuongea.
Sawa, si umpigie basi kama ni ya deni tumulipe.
Sasa umetaka kujua, nimekwambia.
So unanicheat, si ndio?
Are you fine?
Ah, unanicheat, si ndio?
Are you fine?
Nakuuliza unanicheat, si ndio?
Wewe unaona hivyo?
Ah, unanicheat babe, si ndio?
Unaona kucheat?
Ndio nakuuliza unanicheat, si ndio?
Am I looking like cheating?
Ah, unanicheat, si ndio?
Na kucheat?
Mbona amekupigia simu hizo zote alafu ushiki, alafu ndio nikakwambia ushike?
Have I
Alafu tena nini unatoka unaenda kushikia simu nje. Kwani bedroom ijakuwa unaenda kushikia simu?
Si nime make myself clear.
Kitchen si ungeenda basi kitchen. Unaenda kuongelea nje alafu unamwambia aje? Ulikuwa unamwambia aje? Kwani mimi sijasikia? Ati nilikwambia usiku unapiga simu masaa kama saa hizi.
Juu unaweza dai aje mtu saa kama saa?
Na mbona unamwambia utampigia kesho matime yenye si yuko?
Juu nimesema vizuri, sikukuwa nataka ujue.
Bebo, acha kunibeba ujinga. Acha kunibeba ujinga, imagine.
Sikuwa nataka ujue.
Ah, acha kunibeba ufala. Mimi si mtoto, mimi si mtoto wa opportunity. Acha kunibeba ufala.
Sasa nani atanisaidia kukuelewesha?
Mpigie simu ndiye atakusaidia kukuelewesha.
Wewe tu unataka umsikie.
Wewe umeanza kukopeshana pesa na wanaume lini?
Wewe unataka tu usikie akiongea ndio uruke juu.
Babe, maji unanikasirisha, imagine.
No, like
Ah, imagine umeanza kufanya ujinga, unanicheat, si ndio?
sasa nakucheat.
Unanicheat babe, si ndio?
Nakucheat wapi?
Unanicheat, si ndio?
Wapi?
Unataka mchezo ianze, si ndio?
Mcheza kuchitiana.
Eh, unataka ianze, si ndio?
So unataka kucheat?
Mbona unanicheat lakini alafu unasema ati sijui, alafu unakuwa hapa na ujasiri unanionyesha unafikiria. Huyu si ni mwanaume amekupigia simu?
Oh, so you want to cheat? Ni chance unataka.
Oh, kama unanicheat na kucheat. Wewe ni ujinga gani unanifanyia?
Do you have any evidence or any proof that I'm cheating?
Okay, huyu na mbona unaniambia ni deni na unataka kumpigia simu? Mbona nakwambia umpigie simu tu nini tumlipe deni?
I can't call. Sikiza, siwezi piga juu mchezo ya kupigia watu masimu kuconfirm ni ya watoto. And I'm not one of them.
Unajua unanibeba ufala.
So siwezi fanya.
Unanibeba ufala, si ndio? Na mchezo wa kupigiwa simu ukikata ni ya mbona unachukua simu unatobala unatoka nje unaenda kuongelea nje alafu unamwambia utampigia kesho masaa yenye si yuko.
At least hawezi nielewa. Nimekwambia tu vizuri, sikuwa nataka ujue, but sasa the fact that umeforce kujua, you force.
Kitu yenye imering kwa akili, kitu yenye inafanya mimi sikuamini ni one, simu unashikanga hata kama niko hapo unashikanga simu. Two, una nini?
Oh, so mi ndo nimekuzoesha vibaya, umeget.
Sikiza, acha kuongea ujinga. Two, simu unapigiwa hapa hivi nakupigia simu ukikata hata huku unataka ujue. Kwanza unakuwa unakatia hivi kando hivi. Lakini kajifanya sioni.
Mbona unachungulia kwa simu yangu?
Unatoka hapa hivi.
Ngoja, uko na makosa. Makosa ya kwanza, mbona unachungulia kwa simu yangu?
Wacha kuniambia ati niko na makosa babe. Tutagombana tuna vibaya sana.
Uko na makosa. Mbona unachungulia kwa simu yangu?
Mimi nataka kujua huyo mtu ni nani.
Who gave you permission to peep on my phone? Unai beep beep mbona? Hmm? Why are you peeping peeping on my phone?
Wewe unafikiria like kitu yenye unajaribu kufanya ni kitu ya yenye ina make sense. Wewe unanicheat alafu unajaribu kusema nini?
So mtu akiongea na simu yake private ana cheat.
Wewe hii ni saa ngapi? Saa hizi inaelekea saa 7.
What's the problem with time?
Ndio hapo saa hizi inaelekea saa 7.
Mtu ako na emergency, amekupigia juu uko na pesa yake, anakutafuta. How does that concern, like zinaendana aje na cheating?
Na hizo vitu zenye unamwambia utampigia kama si yuko sijali ulimkataza kupigia masimu saa hizi.
Have I made myself clear? Like sikukuwa nataka ujue. Ni nini hapo ngumu ya wewe kuunderstand? Sikukuwa nataka ujue, but since umeforce kujua, si umeshajua.
Wewe baki hapo hivyo kufanya vitu zako za ujinga. Yaani mimi niko hapa hivi, mimi nimekaa hivi nimetulia. Mbona tumekuwa hapa saa hizi sasa tuna watu vizuri? Si tumekuwa na watu hapa vizuri hapa hivi saa hizi.
Sasa si wewe ndio unataka kuforce kujua vitu haikuhusu.
Sawa, wewe ndio nifanye hivi naona ni vizuri kwa tuna fanya.
Guy. Between my calls, he's passing by. Babe. Babe. Hello. Hello. Babe. Si ukuje naye. Sasa unajikasirisha nini?
Ah, unaona, imagine mtu anitaita jamani, acha tu mimi niende nilale tu juu. There's no way babe, unaweza fanya vitu za ujinga.
Kwani haujui jokes?
Alafu wacha kuniambia vitu za GG jokes. Unapigiwa simu hivyo na mwanamume alafu una decline simu.
Haujui jokes?
Alafu unatoka nje, unaenda kuongea nje, alafu mimi nasikia vizuri sana unamwambia eti nilikwambia mazimba kupiga sasa simu sijui itaniletea shida, sijui nini.
No, babe.
Acha ujinga, acha kuongea vitu za ufala babe.
Haujui jokes kwani? Woo!
Acha kuongea tu vitu za ufala.
Team Brolin, hello.
Hiyo mimi imagine unanibo.
Tumekupata anyways. Come here. Babe, it's a prank, man.
Awacha kuniambia mambo ya prank wewe.
It's a prank, man.
Kwa hakuna venye utakuja tu kufanya vitu za ujinga hivi saa hizi usiku.
Hi. Team Brolin, hello. Are you there? Hey, cousins. Hi, cousins. Oi, hi cousins bana. Tumeshika cousin. Our cousin is being caught. Cousin, hi cousin, umeshika.
Ah, wewe babe unafanya vitu zingine zenye nini?
Hi cousin.
Wewe maprank prank, acha kuni prank.
Did you prank me last time?
Wewe unanicheat.
Ulini prank last time?
Ah, unanicheat wewe.
So ulini prank?
Mimi imagine nilikuwa nimejam.
Unani play. Wanaambia unani play. Mi siku play. Unani cheat. Mi siku cheat.
Nataka kuimba.
Unani play. Mi siku play. Unani cheat. Mi siku cheat.
Ndio umeniharibia mood yangu ya prank.
Woo!
Natoka wewe nishike. Babe. Siache kufanya vitu za ujinga.
Pweza roho.
Ni usiku babe, wala ndio moja babe, lakini unajua vitu kama hizi zinashtuanga mtu roho.
Ngoja nikuulize man. So prank yangu inastuanga mtu roho, si ndio? Na yako, what about yours?
Hata si kali.
Ah ah. Inakushtua roho na una sema si kali, sema ni kali.
Si kali.
Sema ni kali.
Si kali. Lakini babe, unajua vitu kama hizo, unajua hata nikwambie kitu kimoja.
Ah ah, ngoja, si uniambie kitu moja, ngoja before niambie, sema ni kali.
Wewe ni kali.
Sema Team Brolin wakali.
Sikiza, ni kali. Timbrolin.
Sema tena sema Team Brolin wakali.
Timbrolin.
Angalia huku na useme.
Ah, wewe mimi siangalii mahali popote.
Hebu inuka.
Niko na usingizi, watu wataona na furanga macho.
Cha kichwa ama nikupe mangoto. Sema Team Brolin wakali.
Timbrolin wakali.
Sema sema na nguvu.
Timbrolin wakali. Timbrolin wakali.
Eh.
Lakini babe, unaweza nikwambie, unajua wewe utanichitia kwa hizo pranks sasa ninaona. Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Anatuogopa, si tumwogopi, anatuogopa.
Utanichitia kwa hizo pranks sitaki.
Guys, anaogopa, sijui anaogopa nini. Anyway, si tushampata, ashapatikana, we don't give a fuck.
Ah, yeah.
Already kwa ushapatikana, deal done. Deal done. Guys, how do you think about that prank? Hebu salimia watu. Ambia hao Ramsey wako, team Ramsey wako, they are fake.
Ah, mimi hakuna kitu naongea. Mimi hakuna kitu naongea.
Tell them you are fake, my team.
Ni usiku.
Yeah, waambie my team you are fake.
You are legit. Hakuna hiyo naye siwezi sema.
Sema team Ramsey you are fake.
Siwezi sema.
Sema.
Cause nyinyi tukiwa prank kwani sisi tunaambianga tuambie hivyo.
Kuja. Sema team Ramsey you are fake.
Ah, siwezi. Siwezi. Hiyo naye mnisamee tu.
Sema. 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 Sema.
Hiyo naye siwezi sema.
Anyway guys, what do you think about this prank?
Ah, hakuna cha kuthink about this video. Hizi ni vitu za matakataka hizi.
So utanyamaza?
Hizi ni vitu za matakataka.
Hi cousins, how do you think about this prank? Kama ni kali, hebu sema hapo chini. Team Brolin, we have revenge. Yes. So make sure you like this video, you share and comment. I love you so much. Mwah.